Osula step overs. Osula! Oh my word! William Osula, that is magical! And 10-man Newcastle United are going to win surely. And they're going to...
Huyo anaitwa William Osula. Bwana, mwaka 2014 Osula alishinda Soccer School World Skills Final akiwa na jezi ya Manchester United, lakini jana yeye ndo kawaadhibu Manchester United. Yani kinyago unachokichonga kuna muda kinakutisha vile vile.
Nini?
Nipe mkono basi.
Kwa nini?
Utabiri wa Casto Dickson wa jana, yani kama ulikuwa unaufuata kwenye mkeka, basi jana umeenda.
Unajua kuna Profesa J alisema mstari, adui mwambie njaa.
Anasema ndo yaani,
Mimi nilisema yule Afroman wa Man U ataendelea kuwa Afroman. Na siku zote Man U wakileta kocha mpya, huwa mechi za mwanzo kocha mpya anaonyesha miujiza. Anza kuwataja makocha wote waliopita pale.
Ruben Amorim.
Mechi 5-6 za mwanzo, 5-6 za mwanzo. Ile waga ni miemko tu na hali ya wachezaji kwa muda ule, kwa sababu wana mtu mpya. Lakini baada ya muda wanarudi kuwa wale wale. Newcastle sio ya kawaida. Na mimi niliwaambia Newcastle atoki. Nani Man U atoki.
lakini mimi jana utabiri wangu wa kwanza nilisema Newcastle ndo watashinda.
Castro.
Nikaja nikabadili. Mimi niliteleza wapi?
Kigeugeu.
Na hata watu wa kubashiri wanafanyaga hivyo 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 hivyo.
Hivyo hivyo.
Kwanza anampa Newcastle, hapo asema Newcastle kafunga mechi nyingi 5, tumpe United yuko moto.
Haiwezekani.
Wanakwenda. Sasa leo bwana nimeanza na Ulaya kwa sababu kwenye jambo la kwenye habari za Kitanzania huku za nyumbani hapa kuna jambo kubwa ambalo tumeandaliwa na mzee wa mida.
Ah, ameliandaa?
Tumeandaliwa sasa hivi anatusikiliza, yupo safarini kuelekea Singida, kwa analiandaa analipika, kwa hiyo nitaruka naye baadaye hapa. Sasa game nyingine jana ilikuwa ni kati ya Manchester City dhidi ya Nottingham Forest. City akiwa Etihad kaangusha alama 2, kapata sare ya 2-2 akiwa na alama 1. Sasa alama 7 clear, Arsenal yuko anaongoza ligi pale, lakini Manchester City akiwa na mchezo mmoja mkononi, Arsenal anaongoza kwa mchezo mmoja.
Angalia ndugu yako.
City bana jana dakika za mwishoni kabisa Manchester City alipata nafasi ambayo kila mmoja alikuwa anajutia baada ya Murillo kuokoa.
Mwaka wa Arsenal.
Unajua bana hizo, mimi bana siwadanganye. Ngoja niwaambie tu ukweli. Mimi nikisema nikae nizingatie hizo game, nafika kwenye kipindi saa 2.
Akisema akae.
Yaani nikisema nikae hizo game zote zimeanza saa ngapi? Saa 4 na nusu.
Saa 4:30 jana.
Nikisema nizingatie hizo game, nafika kwenye kipindi saa 2 na nusu.
Na game ya timu yako jana imeanza saa 5 na dakika
Weka alarm.
Saa 5. Niweke alarm nikutane na Mariam.
15.
Weka alarm.
We! Sina muda.
Huu mwaka ni wa Arsenal.
Wewe bwana, hebu tulia wewe.
Dalili zote zinajionyesha. Kweli. Arsenal mwaka huu asipochukua ubingwa, wana Arsenal tusahau sana.
Ndugu yangu, kuwa na akiba ya maneno.
Mimi nakwambia vipi, Arsenal akichukua ubingwa msimu huu ni Mungu ametaka. Kwa sababu hata game yenyewe ya jana ukiangalia ile ni Mungu ndiye amependa.
Dhofli hali.
Dakika za mwanzoni kabisa kama kawaida, Raya kachoma, Baleba kakosa.
Uzuri sisi wana Arsenal tushazoea kusemwa. Na mimi nawaambia mwaka huu tunafunga na vikombe vitatu.
Kombe kipi na kipi?
Mwaka huu tunachukua EPL,
Mnajua shida yenu ni
EPL, ndio Champions League,
tunachukua UEFA na tunachukua FA.
ongea kwa herufi kubwa.
FA ambayo uko kwenye hatua za nilio. Lakini kumbuka una Carabao ipo mkononi kwenye finali.
Si ndio nakwambia wakizubaa tunabeba manne. Yaani sisi plani yetu ni matatu, lakini wana Arsenal mkizubaa nyinyi tunabeba matatu manne.
Yaani huyu Hasani Hasani, unajua sauti ya huyu dalali isikutishe. Wakati mwingine anaongeaga hivyo kwa confidence ili wewe uogope.
Haya. Haya, tupo hapa.
Jana pia leo kuna Tottenham Hotspur dhidi ya Crystal Palace saa 5.
Kwanza bwana, toa matokeo vizuri.
Bwana jana
Man U kafungwa ngapi?
Aya. Manchester United ikafungwa 2-1 dhidi ya Newcastle United.
ni ukesi.
Haya.
Arsenal kashinda ngapi?
Arsenal kashinda 1-0, goli likifungwa na Bukayo Saka dakika ya 9. Aston Villa akiwa zake Villa Park amefungwa na Chelsea 4-1.
Chelsea kamotea mtu.
Vibaya mno.
Chelsea uko moto wewe. Chelsea usimwone kafungwa na Arsenal ukajua Chelsea ni
Kajua kibonde. Yule kakutana bora.
Bana, jana Hassan. Jana ndo nimejijua kwamba mimi na mpira ni 0-0.
Kwa nini?
Kuna game ulikuwa unacheza saa 11, si saa 10 ile saa 11.
Ligi hiyo, ligi ya Tanzania hiyo. Mechi gani jana saa 11?
Bana zile timu kwanza hata majina yake mimi siyakumbuka.
Labda uko unaangalia ligi ya Vietnam.
Kuna timu inaitwa sijui
Walikuwekea ligi ya Vietnam. Kuna mechi gani ya saa 10 kwanza? Kama sio ligi ya Tanzania na Kenya.
Kwanza nimeona Wajapani wengi wengi.
Basi hiyo bao.
Ya wanawake ya wanaume.
Kaka hiyo bao na beti sana.
Ya wanawake ya wanaume.
Kama wanaangalia game game za Asia.
Nilikuwa naangalia bahari nimekwambia.
Ngoja kwanza tuambie ni ya wanawake na wanaume.
Wanaume.
Sasa bwana, ujue kile ambacho kinaendelea kule nchini Iran na Marekani tusikiongelee sana, lakini kuna game za AFC Asia, Women's Asia Cup. Ni kombe la wanawake, kombe kubwa la wanawake, timu za taifa la bara za Asia.
Zile timu za
Sasa timu ya taifa ya Iran mechi yao ya kwanza walifungwa, lakini walikataa kuimba wimbo wa taifa
wa Iran.
Timu ya taifa ya wanawake ya Iran walikataa kuimba wimbo wa taifa. Lakini pia leo wana mchezo dhidi ya mwenyeji Australia. Ambao utafanyika majira ya saa 6. Sio? Majira ya saa 6. Na tuwasikie kidogo hapa ambacho wamekiongea. Ni Kiarabu lakini kinatafsiriwa kwa Kiingereza, kwa hiyo msishtuke. Hata mimi pia nilielewa. Sawa. Huyu hapa ni kapteni wao, anaanza kwa kuongea.
Wa Iran.
Msikia binadamu mmoja mzuri mzuri.
خب قطعا هممون از شنیدن این خبر ناراحت.
Obviously, we're all concerned and sad at what has happened to Iran and our families in Iran and our loved ones. But I really hope it's very good for our country to have good news ahead, and I hope that my country would be strongly alive.
در حال حاضر اومدیم فوتبال بازی کنیم. قطعا ما هم نگران خانواده ها.
We have so much concern regarding our families and the people in Iran. Nobody loves war. And we have so many concerns regarding our families and our loved ones and all other Iranian people who are inside the country, which we are fully disconnected with. But here, we are coming to play soccer professionally, and we do our best to concentrate on our soccer and the match ahead.
شرایط حرفه‌ای فوتبال بازی کنیم و سعی می‌کنیم تمام تمرکزمون روی فوتبال باشه.
Umeelewa?
Nobody loves war. Kuna anayependa vita.
Sasa ngoja sema kwa sababu umeshasema tusiongee sana basi.
Unataka kusemaje Castro? Sababu wewe ni mtaalamu wa vita, tunakuaminia humu ndani.
Nani?
Wewe.
Mbona hili swala la vita bwana yeye mnaliadabisha vipi jamani?
Wewe ni mtaalamu wa vita, sisi tunakuaminia. Sasa unataka kama unataka kuongea kitu, uwanja ni wako, ongea, tunakusikiliza.
Kuna kitu tunawachanganya watu. Mimi napenda sana kuwaulizia watu wa mtaani vitu vyao. Hii timu si ya Iran?
Ya taifa.
Ya taifa. Iran si ina vita?
Ndio.
Sasa umetokea.
Waliondoka kabla ya mambo yote kuanza.
Ndugu yangu. Kwani vita ikipigana ndo shughuli zisiendelee?
Sasa kuuliza sio ujinga shehe.
Ila bwana, mimi na assume navuta picha, unajua mwaka ndo World Cup 2026, ingaja Mexico kushanuka huko, mambo ya El Mencho aliyezikwa juzi, jeneza la dhahabu na hela wewe tu. Mimi najiuliza World Cup lile kuna kundi moja yupo Marekani, si ndio? Yupo Iran.
Marekani,
Mrussia yumo kwenye hilo kundi kweli?
Sasa hilo kundi ambalo unalisemea, kundi ambalo yuko Marekani, yuko Paraguay, yuko Australia na timu kati ya hizi hapa Turkey, na KOS na SVK.
Wewe kundi lako umelitoa.
Vuta picha.
Lakini kundi la Irani yeye yuko na Belgium, Ubelgiji, yuko na Misri, yuko na New Zealand.
na yeye mwenyewe Iran.
Vuta picha buba amekutana robo
Wanaweza kukutana.
au nusu fainali
Robo finali.
Wanaweza kukutana kweli.
Iran versus Marekani.
Marekani.
Siendi kuangalia hiyo mechi.
Sasa mimi nataka tuungane na mzee wa Mida, tuongee naye ametuandalia kitu gani, kwa sababu leo atuambie.
Ebane, tuombee amani duniani jamani. Kwanza mzee wa Mida kafika wapi? Manyoni amepita. Anaelekea Singida leo kuna game kubwa sana ya Yanga na Singida Big Stars.
Wewe nenda kwenye masuala ya mpira lakini urudi na kuku.
Singida pale achukue. Singida vya kuchukua ni vingi.
Wewe swala ni mimi nimesema kuku. Habari za mambo mengine wewe utajua mwenyewe.
Sasa viko vingi vya kuchukua, umejua ni nini?
Nini?
Nakwambia vingi vya kuchukua Singida pale.
Tunaungana na mzee wa Mida kama nilivyosema.
Singida, Dodoma.
Mzee wa Mida, mambo vipi?
Halo.
Mzee wa Mida, mambo vipi?
Mungu ni mwema. Vipi nyinyi huko Dar es Salaam?
Sisi tuko salama bin salimini bwana. Karibu tuambie wewe uko wapi, unaelekea wapi na umetuandalia nini, kwa sababu mbaba anakwambia kama vile uko stendi hivi.
Mbona kama yuko stendi?
Hapana, niko kwenye basi la mashabiki wa Young Africans. Tunaelekea Airtel Stadium, uwanja wa Singida Black Stars kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Young Africans.
Tuambie mashabiki wa Yanga hapo ulipokuwa nao hapo wanasemaje kuelekea kwenye gemu hii baada ya kupatiwa kipimo sahihi na wekundu wa Msimbazi kwenye mechi ya ligi kuu juzi kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, na kuonekana kwamba ni kama vile wanasuasua hivi. Vipi mashabiki wao wanasemaje kwenye gemu hii ya leo?
Bana, kwenye basi hili la Young Africans hapa kila mtu ana vibe by the way, kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi ni asubuhi na tunaelekea elekea kabisa hapa kufika kwenye eneo la tukio kwa sababu ya uchovu wa hapa na pale, lakini kuanzia safari hii ilivyokuwa mpaka tumefika hapa, safari ilikuwa nzuri by the way. Na pembeni yangu hapo kuna mzee wangu mmoja anapiga naye story kidogo, atuambie yeye amejipangaje kwenye huu mchezo ambao anakwenda kucheza, lakini pia ana maoni gani kwa sababu tunaona mchezo wa mwisho Young Africans alitoa suluhu ya kutokufunga dhidi ya Simba, lakini maneno yakawa ni mengi sana kwa sababu kama performance haikuridhisha hivi, Simba wanapangilia sare. Nini maoni yako? Jitambulishe kwa majina yako pia.
Kwa majina naitwa Jason Mapesa, ni mwanachama wa Yanga Africa. Tunaelekea Singida, lakini matokeo ya nyuma sisi hatuangalii. Tunachoangalia ni matokeo ambayo tunayatarajia. Ya nyuma yameshapita, sisi hatuna maneno mengi. Kawaida yetu sisi Young Africans hatuna maneno mengi, ni vitendo. Tunaenda kushinda game tunayoiendea, tunatarajia ushindi, tena ushindi mzuri tu.
Hamuhofii Singida Black Stars ina wachezaji bora sana.
Hao wachezaji bora, ni wachezaji bora zaidi kuliko wao. Ndio.
Maanake tunapata ushindi hata kwa sema mabao mangapi kama ukitabiri?
Mawili hapo, mawili au mbili zipo.
Mara ya mwisho apata ushindi pale dhidi ya Coastal Union bao 1-0. Hapo by the way ni uwanja mpya, itakuwa kuna hamasa kubwa sana.
Hata sisi pia tutapata ushindi. Ni uwanja mpya, lakini hamasa iko kubwa na wanachama na washabiki watakuwa wengi zaidi. Tumezoea sisi popote tunapokwenda, wanachama na mashabiki tupo wengi, tupo wengi, na ndio maana hata sasa tunaelekea huko kuipa support sisi.
Sawa bana, tumesikia hapa maoni ya shabiki huyu na mwanachama wa Young Africans akijinasibu pia hivyo. Bana Mbaba
Naam.
na Kaso Dickson hapo.
Tunakusoma baba.
Pembeni yangu naua bwana, tulisikie pia naye na maoni gani kidogo tu.
Tuambie bwana, mpe simu huwa tulisikie. Poa, karibu.
Jioni hapo. Pole pole na safari. Unajua hakusemeka baridi, kuna baridi kali ndugu zanguni, kuna baridi moja kali sana.
Basi ukifika niambie, solution ninayo.
Kuna baridi moja kali sana sasa kuliona jamani, kama tuko South Africa.
Mwambie hapo akifika tu.
Mbaba anakwambia ukifika
Ndio.
mwambie, kwa sababu solution ya hilo baridi yeye analo.
Bana, sawa, taarifa zingine za kimichezo, ripoti zote utazipata kwenye Sports Knockout ya 92 ukitaka Mjini FM, lakini pia kwenye kurasa yetu wa Instagram hapo Stori zote na YouTube hapo, kila kitu kutoka huku utakuwa unakipata hapo. Mimi niwaachie kazi njema hapo studio. Mimi ni shukrani kwa muda wote, mzee wa mida Godfrey Nyato, tuko safarini hapa kuelekea Airtel Stadium kwenye mchezo wa ligi kutoka Tanzania bara, Black Stars Singida dhidi ya wageni wao Young Africans.
Bwana huyo ni mzee wa mida.
Tunapiga mbili na.
Na ule uwanja wa Singida ni miongoni mwa viwanja ambavyo unafungwa na hakuna cha kulalamikia. Yaani yeyote atakayefungwa pale hana cha kulalamika.
Uwanja ni bora.
Wewe umeuona?
Mimi niliona tu uzinduzi ambao ulizinduliwa na mvua ikanyesha.
Ehe. Sasa ule uzinduzi ule ulikuwa hujaonyeshwa vizuri.
Kwa sasa hivi ni noma kabisa.
Sasa hivi una majukwaa, oya, ule ni uwanja ambao unafungwa unasema nimefungwa kwenye uwanja bora.
Kwa hiyo leo Singida anapigwa kwenye uwanja bora.
Kaso unasemaje? Singida anashinda.
Mnitoe.
Lakini mimi sishangai kwa sababu
Mimi tena.
Sasa sitabiri, wewe si mtabiri.
Singida vitu vizuri vizuri hivi wanavyo vingi, kuna alizeti, kuna kuku, au sio? Kingine nini ambacho Singida kizuri kizuri wanacho?
Sisema.
Mbaba,
Wewe mzee wa mida kwamba una solution hiyo.
Singida si kwa Warangi.
Nani amekwambia? Singida kwa Warangi tena.
Waranga wanapatikana wapi kwani Castro?
Warangi sikondoa.
Ni wazee mtauana.
Eti ndio bwana huyu anadanganya. Wale wanaanza kujaza rangi sawa.
Wema. Haya, Wema unajua ni wa Singida.
Sawa, ni sio mrangi wewe.
Wema kabila gani? Haya, Singida wanatoka watu gani?
Sonya tu.
Mnyaturu.
Sasa unaona umechanganya madesi.
Nilikuwa nimechanganya Mnyaturu.
Mbona mzee wako?
Bwana, kwa niaba ya Castro Dickson, kwa niaba ya Mbaba VC, mimi naitwa Hassan Chema na nawaacha na goli zuri la Bukayo Saka.
Wanyaturu kutoka Singida. Aisee, umetisha baba.
Enjoy.
Sasa pia kwa cha kuongezea Nyaturu.
Saka
Msikie Saka kwanza.
cuts inside. Drills one in, and it's in! Bukayo Saka's shot's foul.